Simama na neno la Mungu ili kuweza kupata kile ambacho kujua actually, sio kupata, kujua ama kuingiwa na kupata ufahamu kwamba ni nini ambacho kinanifaa mimi, kwamba hiki kinafaa kwetu sisi, kwa sababu sisi kama wana wa Mungu viko ambavyo vinatufaa sisi ambavyo unaweza ukasimama katika hivyo ama unaweza ukavitumia hivyo kulingana na jinsi ambavyo vilivyoachiliwa. Kwa hiyo, kwa sababu gani? Kila kitu ambacho tunachosema kwamba kina uhalali, lakini sio vyote vinafaa na sio vyote vinavyojenga, ni kwamba chochote ambacho kinachoonekana katika ulimwengu huu kimebeba lengo, kimebeba malengo, na yale malengo yaliyobeba inategemea, ndio sasa inakuja kuleta uashirio kwamba kitu hicho kimetokana na nini na kimetoka wapi. Kwamba kama kimetokana na Mungu kitakuwa kimebeba malengo ya Mungu, na kama kimetokana na shetani kitakuwa ndani yake kimebeba malengo ya shetani. Kwa hiyo sasa mimi ninapokuwa makini katika kuchambua na kupembua, hapo ndipo nitakapoweza kujua nini kinanifaa mimi. Kwa hiyo nini ambacho hakinifai. Sio lazima kwamba kila kitu ambacho anasema kila mtu basi lazima na mimi niweze kukipokea pale. Nakaa lazima nikae niangalie kwenye neno linanitaka mimi kufanya nini, neno linataka mimi niishi vipi. Kwa hiyo unakuta vitu vinakuwa vimebeba malengo yake, na hivyo vitu ambavyo na haya malengo ndiyo sasa yamebeba hatima ya mtu. Malengo ama lengo lililoko ndani ya vitu hivi ambavyo tunavyoambiwa kwamba kila kitu ni halali, ndani yake ama lengo hilo ndio limebeba hatima yangu. Kwa hiyo sasa kama mimi nitachukua kwamba kitu hichi ni halali, kwa hiyo na mimi nakiishi, lakini bila kutaka kujua kwamba lengo lililoko ndani ya kitu hicho ambacho nataka kwenda kukifanya, kukitumia ni lengo gani, hapo nitajikuta nimeharibu, nitajikuta nimeharibikiwa, kwa sababu nitakuwa najitengenezea hatima ambayo sio ya Mungu. Na nikishajitengenezea hatima ambayo sio ya Mungu, kwa sababu niliona tu kwamba kitu hichi kinafaa, basi nitajikuta matokeo yake maisha yangu yataweza kuishia mahali ambapo ni pabaya. Na hii inatakiwa tuwe makini sana sisi ambao ni wana wa Mungu. Hilo ni la kwanza. La pili, kila kitu ambacho tumeona kwamba kina uhalali, lakini sio vyote vinavyofaa na sio vyote ambavyo vinavyojenga, ina maana kwamba vimebeba makusudi ndani yake. Yaani kila kitu kinakuwa kina makusudi. Sasa swali linatakiwa kutafuta ni kusudi la jambo hili ni nini? Kwamba hata kama natakiwa kufanya kitu, lazima nitafute kusudi lake ni nini. Na katika kutafuta kusudi lake sasa ndipo pale inatakiwa kuangalia kwamba kusudi la hili ninalotaka kufanya lazima liwe limebeba makusudi ya Mungu. Unaona? Lazima liwe limebeba makusudi ya Mungu, kwa sababu kama halijabeba makusudi ya Mungu ina maana kwamba halifai, halitafaa kwangu. Hata kama linaonekana kwa macho ya damu na nyama kwamba lina uhalali wa kufanyika, lakini kwangu halitafaa na kwangu halitajenga chochote. Ndio ukisoma katika Wakorinto wa kwanza hiyo sura ya 9, nyuma ya hiyo sura ya 10 mstari wa 19, Paulo anasema hivi: maana ingawa nimekuwa huru kwa watu wote, nalijifanya mtumwa wa wote, ili nipate watu wengi zaidi. Nalikuwa kama Myahudi kwa Wayahudi, ili niwapate Wayahudi. Kwa wale walio chini ya sheria nalikuwa kama chini ya sheria, ingawa mimi mwenyewe si chini ya sheria, ili niwapate walio chini ya sheria. Kwa wale walio chini ili niwapate wale walio chini ya sheria, ili niwapate wale walio chini ya sheria, kwa wale wasio na sheria nalikuwa kama sina sheria. Si kwamba sina sheria mbele za Mungu, bali mwenye sheria mbele za Kristo, Ili niwapate hao wasio na sheria. Kwa wanyonge nalikuwa mnyonge, ili niwapate wanyonge. Ili niwapate wanyonge. Nimekuwa hali zote kwa watu wote, ili kwa njia zote nipate kuwaokoa watu. Unaona? Sasa tunamwona huyu Paulo anaanza kuangalia vitu vyote ili niweze kuviishi, kuvitendea kazi, kuvifanya vina uhalali kwangu. Lakini sasa alianza baada ya kufanya upembuzi wake, akaona kwamba nini kinafaa. Kwa hiyo akaona okay, mimi sio kwamba siko chini ya sheria, sio kwamba sina sheria, nina sheria. Sio mimi, sio kwamba niko chini, hapana, mimi niko juu. Lakini ili niwapate sasa watu, inabidi nijifanye kama ambaye niko chini ya sheria ili sasa niweze kuwapata watu. Kwa hiyo aliangalia vile vitu vilivyo halali lakini vinavyofaa, ndio yeye akavitendea kazi. Kwa hiyo unakuta kwamba kuna wakati mwingine ili uweze kutendea hivyo vinavyoonekana kwamba vinafaa, lakini vinaonekana vina uhalali lakini vinafaa, ila kwa watu wengine vinaonekana kwamba havifai. Ni lazima hapo sasa kuna gharama ambayo mtu lazima utailipa, na hiyo gharama ndio hiyo ambayo sasa inakuwa tayari umeshaangalia malengo na umeangalia makusudi. Kwamba Paulo aliangalia kwamba okay, mimi kuishi kwangu, lengo la mimi kuishi ni nini? Kusudi la mimi kuishi ni nini? Kwa hiyo alipokuja kuona kwamba lengo la yeye kuishi ni kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu na kusudi la yeye kuishi ni kwa ajili ya Kristo, akasema nitashuka ili niwapate wale wa hali ya chini bila kujali, hata kama wataniona kwamba mimi sifai, lakini na nionekane hivi, lakini najua lengo langu ni nini katika hilo, kwa sababu nafanya kile ambacho kinafaa. Kwa hiyo hapo panahitaji hekima. Kwa hiyo na sisi wana wa Mungu, hiyo ndio hekima tunayotakiwa kutembea nayo. Unaweza yani hekima hiyo ni ile ambayo inaweza ikamfanya mtu akaacha kitu cha thamani akafuata kufanya kitu ambacho hakina thamani, lakini tayari anajua lengo ni nini na makusudi ni nini. Unaona? Kwa hiyo hiyo ndiyo ambayo tunatakiwa kufanya. Ndio maana hii ni tabia ambayo Mungu alikuwa nayo, na yeye ndio ameianza hiyo tabia, kwa sababu aliangalia, yeye ni Mungu mwenye enzi, ni Mungu mwenye mamlaka, Yeye ni muumbaji, ametuumba, lakini afike mahali na kuona kwamba okay, mimi kubaki huku mbinguni na wanadamu wote kuangamia bado ni halali, maana walikosa. Unaona? Ni haki yao, ni haki ya mwanadamu kupotea kwa sababu alikosa. Kwa hiyo katika hilo Mungu akawa bado ana haki, ana uhalali katika kufanya hivyo, lakini akaona kwamba hapana, yafaa mimi kuacha enzi na mamlaka niende nikawachukua watu niwalete tena mikononi mwangu. Kwa hiyo akaangalia kile kinachofaa, na alipotazama kinachofaa ndiposa akaamua sasa kuingia katika kuondoka katika enzi yake na kuingia katika ulimwengu wa damu na nyama, avae mwili wa binadamu ili aweze kuingia sasa na kujichanganya kwenye dhambi, ili sasa aweze kufanya kile kinachofaa. Unaona? Kwa hiyo kubaki kwake mbinguni kulikuwa ni halali yake, na sisi kupotea ilikuwa ni halali yetu, lakini aliangalia kile kinachofaa na kinachojenga. Kwa hiyo katika hilo tunaona kabisa kwamba leo hii sasa sisi tumepata nafasi ya kuingia katika ufalme wa Mungu, kwa sababu Mungu aliona vyote vile ambavyo angefanya vilikuwa ni halali kwake, lakini aliangalia vitu viwili tu, nini kinachofaa, nini kinachojenga. Kwa hiyo na sisi tuwe na mtazamo huu, tusifanye tu vitu, tusiende tu, tusiangalie tu, tukakimbizana na vitu ambavyo hatujui tunaenda wapi. Kwa hiyo lazima tujue faida ya kile tunachokifanya ni nini, kwamba faida yangu, kwa mfano tumeokoka, mimi kama nimeokoka lazima nijue kwamba ni nini kinachonifaa ili niweze kujua faida ya wokovu wangu ni nini, kwamba faida ya wokovu wangu ni ufalme wa Mungu. Je, hivyo ambavyo ninavyokwenda navyo nikifikiri ni halali kwangu vinanifikisha kwenye ufalme wa Mungu? Kama havinifikishi, natakiwa nianze kukaa chini sasa na kuanza kufanya upembuzi na kuangalia ni kipi kinachofaa. Unaona? Kipi kinachofaa? Kwa hiyo kile kinachofaa ndicho sasa mimi nikifanya. Na nikifika mahali pa kuona hiki ndicho kinachofaa, ndio mimi sasa nikifanya, nitaanza kujikuta naanza kupingana na ulimwengu. Nitaanza kujikuta naanza kutoka nje, naanza kukaa pembeni na ulimwengu, kwa sababu ili niweze kuangalia kile kinachofaa na kukifanya, nitabidi nitoke katika kutazama vitu vyote na kuviona kwamba ni halali. Pale ndio nitaanza kuona hiki sio halali, hiki ni halali, hiki sio halali. Kwa hiyo nitaanza kuchambua na kuchagua. Na pale mahali sasa umakini wa maisha yangu utaanza kujitokeza kwenye kuishi. Sitafanya vitu tu kwa sababu ninafanya. Nitakubali kulipa gharama kwa sababu naijua faida ya gharama ninayolipa. Nitakubali kuacha vitu vyote, lakini nisimame kwa ajili ya Kristo, nisimame kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa sababu najua faida ya kusimama katika hili. Lakini mwingine haoni hiyo. Yeye anaona kila kitu ni halali. Nikienda hivi, nikifanya hata siku ya ibada nikiona kwamba ni leo mimi nitaenda tu nitafanya hivi, ni halali. Ni halali ya mtu na hakuna mtu anamzuia. Lakini swali linakuja, je, inafaa kufanya hivyo? Jibu ni hapana. Sasa unarudi sasa kwenye kanuni za Mungu, ndio unakutana na majibu kwamba ni hapana. Kwa sababu kama Biblia inasema kwamba tuifanye siku ya Mungu, kama Biblia inasema tusiache kukusanyika, na kama yeye kila siku alikuwa anakaa hekaluni anafundisha, tena Yesu alikuwa anafanya kila siku, kila siku, kila siku, kila siku. Sisi hatufanyi kila siku. Kwa hiyo hatusemi kwamba basi kila siku, kila siku, kila siku ndio hivyo, lakini je, hata zile siku ambazo tunazotakiwa kufanya hivyo, basi na tufanye kwa uaminifu, kwamba sasa tunaangalia tuone kwamba hii ndio inayofaa, na kama hii ndio inayofaa na ndio inayojenga maisha yangu ya kiroho na hata maisha yangu ya hapa duniani, basi nitafute ninavyoweza kuyatengeneza mazingira yangu kwamba yafae katika hili. Hata kama ni kukimbizana, tukimbizana. Yaani mimi ninapofika kwamba ni siku za ibada ama ni siku kama hivi, najua saa fulani natakiwa hapa kwenye ibada, mimi siangalii nani anakuja, nani sijui nani sijui nini. Mimi tayari nakuwa najipanga kwenye zamu nikiwa peke yangu. Nakuwa tayari naona kama ni mimi ndio ninayetakiwa kwenda pale na si mwingine yote. Ni mimi ndio natakiwa kwenda kufundisha na si mwingine yote. Kwa hiyo nikifika hapo mimi ndio natakiwa kwenda kuongoza na si mwingine yote. Kwa hiyo nikifika hapo kwamba hakuna mtu, kuna mtu, najua kwa sababu nishaona kwamba hicho ndicho kinachofaa, nitaweza kukifanya. Kinyume na hapo nitashindwa. Wakati mwingine mtu ataangalia asema, ah, mbona hata watu wenyewe hawapo, mbona hata sijui na nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unakuta kabisa kwamba unajikuta kumbe katika kutazama vile unaona, ah, kumbe ni halali yangu pia mimi kutokuwepo kwa sababu wengine pia hawapo. Lakini kumbe sio halali yako kwa sababu haifai kufanya hivyo. Umeona? Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo sisi kama wana wa Mungu tuliangalie, na pia ninaamini kabisa kwamba kwa namna moja ama nyingine hata kule nyuma kuna jinsi ambavyo tulishaenda hivyo. Ninakumbuka kuna wakati fulani nikawa naumia moyoni, naumia moyoni, naumia moyoni, mwisho nikasema ah, mpaka Yesu akaniambia si mimi ndio nilikuita yeye. Aya, simama uhubiri, simama uhubiri huyo. Nikaanza kuhubiri hata kama hakuna mtu ndani ya kanisa. Mimi nikawa naangalia muda. Kwa sababu gani? Nimeona kila kitu kweli ni halali, lakini muda wa Bwana ndio unaofaa. Kwa hiyo nikawa naangalia ule muda ambaye natakiwa kufanya nini. Nikasema kuwe na mtu kusiwe na mtu, mimi nitafanya. Kwa hiyo nasimama kwenye zamu yangu. Umeona? Kwa hiyo hiyo ndio jinsi ambavyo tunavyotakiwa kuwa nayo. Kwamba wewe mwenyewe, mimi nimesema kwamba kwa sababu ya nimetoa mfano huu, lakini unaangalia wewe mwenyewe pia katika maisha yako nyumbani. Unaangalia pia maisha yako katika ya kiroho yanasimama. Ni ukiwekwa kwenye mizani utaona kwamba kila kitu kimechukua nafasi kubwa, ama ni yale yanayofaa na yanayojenga ndiyo yanayochukua nafasi kubwa. Kwa hiyo ukianza kuona kwamba yale ambayo, yani vitu vyote kwako vinaonekana kwamba vinafaa ama vinaonekana ni halali, ina maana kwamba kuna tatizo mahali, inabidi utengeneze mazingira ya kuanza kuchambua. Yaani uanze kuchambua uone kwamba ni nini ambacho kinafaa. Na ukishaona nini ambacho kinafaa kwa ajili ya Bwana, kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya faida ya ufalme, kwa ajili ya maisha yako pia ya milele, basi pale utaanza kuwa selective, utaanza kuwa na uchaguzi kwamba hiki kinanifaa nifanye na hiki naweza nikakiacha kwa sababu hakina faida na mimi ya umilele, kwa sababu tumeokoka na hatuna kitu kingine tunachochuchumilia isipokuwa ufalme wa Mungu. Kila chochote ambacho tunachofanya, ndio maana hata kama nafanya nini nifanye katika Bwana. Kwa maana ni kwamba hata kama ni biashara nitakuwa nafanya, nihakikishe kabisa kwamba kile ambacho ninachokifanya kitakuwa na faida ya mimi kule mbele katika ufalme wa Mungu. Nisiangalie tu kwa ajili ya hapa, hapana. Kwa hiyo neema Mungu iweze kutosha katika kutambua haya ambayo Bwana ameweza kutufundisha kwa uchache, na mpaka ameweza kusema na sisi haya.
Naamini kabisa kwamba tunalo jambo la kwenda nalo mbele za Bwana ili kuweza kumwambia Bwana ni kweli inawezekana, labda mimi nilikuwa naona kila kitu ni halali na naweza kufanya, na ndio maana wakati mwingine nakosa kiasi, kwa sababu kukosa kiasi kunatokana na hiyo kuona kwamba kila kitu ni halali. Kwa hiyo nafika mahali mtu anakosa kiasi, anapitiliza mpaka anafika mahali anafanya vitu mpaka inakuwa havipendezi mbele za Mungu na havipendezi pia hata mbele za wanadamu. Lakini tuweze kutambua hilo na ili tuweze na kukua, kubeba nidhamu, kwa sababu nidhamu haiwezi kuja bila kuweza kutembea katika misingi hii ambayo tunaosema. Utaanza kutembea na nidhamu yako ambayo nidhamu inakuongoza kuona kwamba mimi imradi hiki akifai na hakitanipa faida yoyote mbele za Mungu, hata mkinilazimisha nifanye mimi nitasema sifanyi. Labda mnipe sababu kwa nini nifanye, na hiyo sababu lazima iwe inalenga ufalme wa Mungu. Faida gani mimi nitapata katika hilo? Kwa hiyo mimi sitaki kuchosha nafsi yangu, sitaki kujichosha na mambo mengi ambayo hayana faida na mimi. Kwa hiyo neema tuweze kututosha katika kuelewa haya na kuyaishi pia. Kwa hiyo tutaenda mbele za Mungu. Kwanza kabisa tutamwambia Mungu kwamba aturehemu pia, kwa sababu kuna wakati tutakuwa tulienda katika sura hiyo na bila kujua tukajikuta kwamba tumejichanganya, tumejikuta unajua unaenda unaenda unajikuta hapo mbele umeshajigonga na ukuta, umekwama, unaona unaanza tena kurudi nyuma. Kwa hiyo haya ni maisha ambayo labda tumekuwa tukiyaishi, lakini sasa tunataka tuingie katika ule umakini na kuwa uangalifu katika kuwa na mtazamo wa kuweza kuangalia nini ambacho kinachofaa kwa ajili ya maisha yangu ya sasa na ya umilele. Nini kinachojenga maisha yangu ya sasa na maisha ya umilele? Kwamba hivyo vitu vile lazima vibalance, kwamba nitajenga nini katika maisha, kitu ninachofanya kinanijenga nini katika maisha yangu ya sasa na maisha ya milele. Lazima viwe vinaoana na viende pamoja. Kwa hiyo tutakwenda kusimama, leo tutakwenda kumwambia Mungu kwamba yamkini kuna siku nilienda katika hivyo nikaona vitu vyote vinafaa, lakini leo Paulo amesema na mimi katika Wakorintho sura ya 10 mstari wa 23 na wa 24 ya kwamba sio kitu kinachofaa, kwamba sio kila kitu ambacho ni halali kwamba kinafaa. Viko vitu ambavyo pamoja na kwamba vinaonekana kwamba vimebeba uhalali ndani yake, lakini havifai. Ili sasa tutamwambia tu Bwana aturehemu katika hii, alafu sasa tutamwambia Bwana atupe neema ya kupambanua ili tuweze kutambua vinavyofaa na vile ambavyo vinavyojenga. Unaona? Kwa hiyo hapo anasema mtu asitafute, mstari wa 24 anasema mtu asitafute faida yake mwenyewe. Asitafute faida yake mwenyewe hali ya mwenzake. Unaona? Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba tunasema kwamba unaweza ukaona kila kitu kinafaa, lakini kwa sababu umeangalia faida yako, na hapo panabeba ile roho ya ubinafsi. Lakini sasa unaona kila kitu ni mimi, kila kitu ni mimi, kila kitu ni mimi, kila kitu ni mimi, lakini kwa faida ya wengine. Paulo ndo huyo alijifanya kwamba hafai, lakini alikuwa anafaa, ila aliangalia faida ya ufalme, na hiyo ikampa nafasi, na leo hii amekaa yuko mbinguni, kwa sababu kuna wakati aliangalia yapi ambayo yanayofaa. Kwa hiyo tuwe makini katika maisha tunaoishi. Hatuishi mara mbili, tunaishi mara moja tu, na kuishi kwetu ni sasa. Na kwa sababu kuishi kwetu ni sasa, ndiyo yale ya maisha yetu ya baadaye yanatakiwa yatengenezeke katika sasa. Jinsi hiyo tumwambie tu Bwana atupe neema ya kutambua hilo, alafu tufungue macho ili tuweze kutambua na kuyaishi hayo. Amen. Tusimame. Tuko mbele zako Baba wa mbinguni, tuko mbele zako ewe Baba wa mbinguni, tupo mbele zako Baba wa mbinguni, Baba tupo mbele zako Baba wa mbinguni, tuko mbele zako, ewe Baba wa mbinguni, twaileta mioyo yetu mbele zako Mungu Baba, tupo mbele zako, ewe Baba wa mbinguni, tuko mbele zako Baba wa mbinguni, Baba tuko mbele zako, Baba wa mbinguni, Baba tupo mbele zako, Baba wa mbinguni, tuko mbele zako, ewe Baba wa mbinguni. Hebu kila mmoja mbele za Bwana Bwana, mahali ambapo niliangalia vitu vyote nikaona vinafaa kwangu, hata wakati mwingine nikafika mahali pa kukosea, nikavuka mipaka. Bwana, naomba rehema zako. Mungu wangu na Baba yangu, niko mbele zako, tunakusihi kwa rehema zako, mfalme wa amani, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye mamlaka, tunaachilia mbele zako Baba, tunahitaji rehema zako, mfalme wa amani. Tazama jinsi ambavyo maisha yetu yako mambo ambayo tumetembea nayo Bwana, yako mambo ambayo tumeishi kwayo Baba, yako mambo ambayo yameonekana kwetu kwamba yanafaa, tukaona kila kitu kwamba ni halali, tukaona kwamba yanajenga maisha yetu, lakini kumbe yalikuwa yanajenga kwa sehemu tu, yanajenga katika wa damu na nyama, lakini yanaporomosha ama yanatuporomoa katika ufalme wako, yanatuporomoa katika maisha yetu ya kiroho. Kwa uweza wako wa pekee na wa ajabu, tunajiweka wakfu chini ya mkono kwamba wewe Mungu tumekuacha, tukajikuta kwamba hatufanyi hatutendi kama inavyostahili. Bwana Yesu, tunajiweka wakfu chini ya mkono wako ulio hodari, tunajitiisha chini ya mamlaka yako. Tunaomba neema yako Baba ikapate kutosha, tunaomba neema yako Baba ikawe juu yetu. Tunajiweka wakfu chini ya mkono wako usioshindwa, tunajiweka wakfu chini ya mamlaka yako Baba, tunajiweka wakfu chini ya rehema zako Baba. Tunaomba neema yako Baba ikapate kutosha kwa utukufu wako, mfalme wa amani, Mungu usiyeshindwa na jambo lolote. Unaweza Baba kutuona tena kwa upya, unaweza kutusaidia mchana jioni ya leo, ukatuelekeza namna gani ya kuweza kuishi. Lakini katika yote Bwana, yale yote ambayo tuliyekwenda nayo tukafanya kinyume nao, ni kweli tukajikuta kwamba tumefanya vyema katika ulimwengu huu, lakini tukajikuta kwamba tumepungukiwa katika ulimwengu wako Baba, tumepungukiwa katika ufalme wako. Tunaomba rehema Baba, tunaomba ukatutakase, ukatusafishe kwa damu yako takatifu. Neema yako Baba itoshe, neema yako Baba itoshe, neema yako Baba itoshe. Kwa mkono wako ulio hodari Bwana ukatusimamishe, Bwana ukatuimarishe, Bwana ukatuinue kwa utukufu wako Baba. Tufungulie ukurasa mpya sasa. Neema yako Baba ikatutoshe, mfalme wa amani, katika jina lako Kristo Yesu, kwa uwezo wako wa pekee na wa ajabu, twajiweka wakfu na mkono wako ulio hodari. Hakuna kisichowezekana kwako Mfalme, nasi tunajiweka wakfu chini ya mkono wako hodari.